Unatazama Rada Online TV Zanzibar.
Wananchi wa Shehia Selemu wilaya Wete Pemba wametoa shukrani nyingi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kupatiwa mkopo kwa ajili ya kuwawezesha vijana kiuchumi.
Napenda kuchukua fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru viongozi wetu wa serikali, tukianzia na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ameweza kutupatia mkopo na sisi tukawa miongoni ambao watu tuliopata mkopo tukaweza kununua mashine mbili, moja hii na nyingine ni hii, na tunaendeleza katika harakati za kupambana na maisha. Kwa hiyo hili kwa kweli sisi tumeona kwamba ni wema mkubwa ambao tumefanyiwa.
Naungana na mwenzangu kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuwezesha kutupa vifaa hivi vya kufanya kazi, kwa sababu mwanzo ilikuwa tuna changamoto kubwa sana za vifaa, kwa sababu vijana tunapenda sana kufanya kazi.
Wakizungumza na Rada Online TV wamesema hatua hiyo imeweza kuwasaidia katika uboreshaji wa kikundi cha Sina Group Corporation. Katika hatua nyingine, kikundi hicho kimesema mkopo huo umewanufaisha kununua vifaa mbalimbali pamoja na mashine mbili za kusafishia mbao sambamba na kutoa ajira 7 kwa vijana.
Kabla ya kuweza kupata mkopo tulikuwa tunapata tabu katika usafishaji wa mbao, hali ambayo inakuwa tunachukua mbao zetu tunapeleka kiwanda kingine kwenda kusafisha. Lakini kwa sasa hivi sisi tunapokea gogo, linapasuliwa, linapigwa landa, linafanywa harakati zote mpaka mtu anaweza kupata kifaa chake, kama ni kitanda, kama ni mlango au ni kabati. Tuna uwezo wa kufanya hivyo kila kitu tukakamilisha hapa. Pamoja na maendeleo makubwa ambayo tumeyafikia, lakini bado kiwanda kina changamoto. Baadhi ya changamoto zipo. Moja ni banda ambalo tunalofanyia kazi. Banda bado ni bovu na linapelekea hatari kwa sababu ni masuala ya umeme na mambo mengine, na hata mvua inaponyesha basi tunakaa hatufanyi kazi. Na kikwazo hichi kimekuja kikubwa zaidi kwa sababu bado tunapambana kurejesha mkopo.
Mwenyezi Mungu kutokana na kutupatia viongozi ambao wana uzoefu na wana mapenzi na wananchi, ambao viongozi hawa Mheshimiwa Rais ameweza kuona mpaka watu ambao walioko chini, ambao akaweza kuwasaidia wajasiriamali. Sasa Zanzibar imekuwa katika hali ya kuchanuka kiuchumi katika hali zote.
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV. Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, popote pale unapotuangalia, usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu kupitia channel hii kwa matokeo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sapoti yako ni muhimu sana kwetu.